Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Oh yes, na imani mko poa, na imani mko wazima, na imani mko vizuri kabisa. Na kama kweli mko vizuri basi namshukuru Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio wa kushukuriwa. Jamani, hakuna kikubwa hapa duniani zaidi ya pumzi, asikwambie mtu. Hiyo pumzi ndio inafanya wewe unatembea, una survive, unafanya kila kitu yani. Sasa kama mtu umekosa hiyo bana, hayo ni mambo mengine, tumwachie aliyetuumba. Okay. Bana, kila mtu anajua kilichofanyika, na kama hamjui baadhi yenu, pale Nyama Choma Festival ni baada ya mlimbwende Hamisa Mobetto kufanya show pale, na mwisho wa siku show yake kuonekana kama zero hivi. Lakini sio mimi wala sio maneno yangu, ni maneno yaliyotaradadi Instagram, kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali. Watu wakawa wanazungumzia kwamba mwanamdada mrembo Hamisa Mobetto hawezi kuimba na wala hawezi chochote yani.
Na wewe tunaenda, tunaendana, tunaendana mimi na wewe, tunaendana mimi na wewe, tunaendana.
Upaswi kukaa kinyonge ukiwa na mimi.
Na tunaendaje?
Ita rafiki zako kina nani, waambie mbuzi iko jikoni, ng'ang'ana na mimi nyote
Ng'ang'ana na mimi usafirie, kaa karibu na wewe.
Sasa ilikuwaje mpaka akaonekana hawezi kuimba? Ikumbukwe kwamba Hamisa Mobetto ile ni show yake ya kwanza na dansa wake toka ameanza kuwa mwanamuziki, ile ndio show yake ya kwanza. Show nyingine alikuwa anapiga, lakini ni zile show za kushare tufanye, lakini yeye kama yeye toka awe mwanamuziki ni show yake ya kwanza, na ndo amepiga pale Nyama Choma yeye pamoja na dansa wake. Lakini mwisho wa siku imeonekana kwamba hajafanya kitu chochote. Sio kesi, ilimradi siku zinaenda, lakini yeye mwenyewe anajiona anaweza. Lakini sasa maneno ya waja sasa, oh, hawezi, kama vipi achane na hizo issue, afanye issue zingine, au kama vipi akauze nyanya, apike vitumbua, akauze mandazi. Yani kila mtu tafrani maneno alikuwa anaongea anajua yeye, kila mtu alikuwa anaona vizuri anavyoongea. Ila kuna wale timu Misa wakasema mbona anaweza, yuko vizuri, tena wakamkingia kifua yani kwa kusema kwamba anaweza. Hata mbuyu ulianza kama mchicha, kipindi anaanza kuimba pia mlisema hivyo hivyo hawezi, lakini mpaka leo anasimama on your stage, so yani anaweza kuimba. Basi mambo yakawa yanaendelea hivyo yani. Sasa kuna mrembo ambaye simfahamu alikuwa anaimba na yeye anafuatisha vile Hamisa alivyokuwa anaimba, lakini yule ndo amemharibia. Sasa sijui ametumwa au yeye mwenyewe tu alijisikia au ni shabiki tu alikuwa anaimba, ila sauti yake ndo vile yani watu wakawa na comment, yani wewe una sauti kama ya bati yani lenye kutu, yani lota kutu likashindikana, ndo sauti ya yule mrembo. Sasa watu wengi wakajua kwamba yule ndo Hamisa aliokuwa anaimba, lakini baadhi wakajua kabisa kwamba yule alikuwa anaitikia, alikuwa na nini tu, lakini sio Hamisa. Basi mwisho wa siku Hamisa akafanya show yake na ameimaliza vizuri kabisa. Kwenye swala la kukata tamaa katika maisha, unajua hata mtaani kwetu, yani mitaa yote mnayoishi, unajua nabii hakubaliki kwao. Mara ya kwanza watakuponda, watakuona wewe huwezi, yani mpaka mtu anakuja kukusupport baadaye sana, yani pale anaona umehaso kweli kweli, na ndio ukilinga ile utasikia analinga, amesahau mwanzo alikuwa anakuponda na kuona kama wewe sio kitu, huwezi hivyo yani. Lakini mwisho wa siku watu wanafika mbali. Mbona wengi tu walianza kwa kupondwa, kwa kuonekana hawawezi, lakini wamefika mbali. So hata kama yeye Hamisa sasa hivi anaonekana hawezi, ikumbuke pia alivyokuwa anaanza kuimba mziki pia alionekana hawezi. Kwa mimi yani, naomba namshauri mrembo wetu aendelee tu kufanya ile show na kuimba vizuri, wala asivunjike moyo, aendelee kukaza buti. Wengine wakasema hata movie pia hawezi, yani hawezi chochote, yani wakasema hata movie pia hawezi, fani yake kuzaa na kulea watoto tu, hizo fani zingine awachie wanaojua. Kibongo bongo tunao wasanii wengi tu ambao hawajui kuimba, na lakini mpaka sasa hivi wamefika mbali. Na hata nje huko wasanii wengi hawajui kuimba, lakini mpaka sasa hivi wamefika mbali. So hata yeye Hamisa akazibuti hivyo hivyo yani.
Baadaye atakuja kupewa ya heshima, lakini amesha hustle sana, ame struggle sana, umeona. Kwa hiyo mambo yakawa ndo kama hivyo, Instagram ikawa inamzungumzia Hamisa kwamba hajui kuimba, hajui chochote, na hata movie zenyewe pia anaharibu, yani hawezi chochote yani. Mwisho wa siku mwenyewe ametoa shukrani katika Instagram page yake kwamba nashukuru kwa wote mliojitokeza, mlionisapoti. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, lakini nashukuru nimekuwa na confidence zote na nimeweza kufanya. Kwa hiyo kitu yeye mwenyewe kashukuru na ameona yuko vizuri. Kwa bana, naendelea kusema hawezi, basi mjipange bana.